Alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana, Bwana, Bwana kafufuka. Bwana, Bwana, Bwana kafufuka. Bwana Yesu, Bwana, Bwana kafufuka. Bwana Yesu, Bwana, Bwana kafufuka. Kule Yerusalemu ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya. Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya.
Ufufuko wa Yesu ni amani kwetu. Ufufuko wa Yesu ni ukombozi wetu. Tupige filimbi pamoja na vinanda, na Mwana wa Mungu apate kutukuzwa.
Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya. Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya.
Ufufuko wa Bwana ni ushindi kwetu. Ufufuko wa Bwana ni furaha kwa wote. Amani, upendo, dunia imepata, na watu wa Mungu wanamshangilia.
Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya. Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote, haleluya.
Maria na wenzake waleta habari, kaburini hayumo, kweli amefufuka. Ameshatangulia kaenda Galilaya, twendeni upesi tutamkuta huko.
Ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena haleluya, Bwana kafufuka.
Kule Galilaya, ni shangwe duniani kote. Haleluya, ni shangwe kwetu waamini, ni shangwe tena, haleluya, Bwana kafufuka. Ni shangwe kule Galilaya, ni shangwe duniani kote. Haleluya.
Amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye aliyeteswa juu ya msalaba na kufufuka siku ya tatu. Leo ni shangwe, ni shangwe ambapo Wakristo duniani kote tunafurahia tukio hili la kufufuka kwa Mwokozi wa dunia, yeye ambaye amejifanya kafara ya wanadamu wote. Zile sadaka za kuteketeza katika mibuyu mikubwa, katika mapango, kuchinja hata kwenye njia panda, zote zimefukuzwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya! Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya! Shangilia! Hakika hakika hizi ni nderemo za kufufuka kwa Mwokozi wa dunia zikivuma ndani ya kanisa la Kristo Yesu Kristo mchungaji mwema, parokia Kimanga iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Na hawa si wengine wanaojulikana, waimbaji hawa wanaoleta shangwe na utukufu mkubwa kabisa, wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia Kimanga hapa jijini Dar es Salaam. Hata kushangilia. Haya, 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 haya. Hakika hizo ni furaha za kufufuka kwa Mwokozi wa dunia. Popote unapotazama, basi najua leo ni siku yako ya kubarikiwa. Mwokozi yu hai. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Adrian Mlao. Kwa pamoja tupo ndani ya kanisa kukuletea utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye amefufuka kutoka katika wafu. Karibuni waimbaji kwa wimbo mwingine tena.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Basi Yesu akawaambia, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka
Jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia,
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Amani iwe kwenu. Hakika mtazamaji, Kristo mwana wa Mungu amefufuka kweli kweli, hayumo tena kaburini. Aliingia katika nyumba walimokuwa wamejificha wanafunzi wake, na alipofika wanafunzi walijawa na hofu kubwa, wakafikiri huyu ni mzimu, ameingiaje huku milango imefungwa? Tomaso akasema, Bwana, kama ndiyo wewe, nionyeshe kiganja chako, nami nitie kidole katika kiganja kwenye tobo za misumari, ili niamini kweli kama umefufuka. Alimjibu nini? Yesu akasema, aheri wasioona wakasadiki kuliko wewe Tomaso uliyeona ndipo ukasadiki. Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya! Hakika hakika. Hadithi nzuri kabisa ya kufufuka kwa Mwokozi wa dunia, tukiimba moja kwa moja kwaya maalum ya Pasaka, waimbaji wakijulikana kwa jina la kwaya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia Kimanga. Shangilieni! Haya, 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 haya. Basi hawa ndio wanakuletea baraka, utukufu wa Kristo mwana wa Mungu ambaye ameyashinda mauti. Na hivi sasa naongea, nimkaribishe mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia ya Kimanga aweze kusema neno kuhusiana na sikukuu hii ya Pasaka.
Tumepokea tukio la Pasaka katika maana ya upendo, kwa sababu hata ukisoma ile Yohana 3:16 anasema kwa maana hii jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili basi wanaomwamini waweze kuokoka. Na kwa hiyo upendo wake Mungu ulimsukuma kuweza kumtoa mwanawe pekee ili sisi tupokee upendo. Kwa hiyo tukio la kwanza ambalo sisi Don Bosco tunalishuhudia siku ya leo ni upendo. Kwa hiyo tumeupokea upendo wa yeye kujitoa sadaka kwa ajili yetu.
Ukiwa mwenyekiti wa kwaya hii, nini hasa pengine mmeandaa zaidi katika kuhakikisha kwamba watazamaji wanaotazama kipindi hiki leo hii kwamba ni siku ya baraka kwao?
Tumeandaa nyimbo. Nyimbo nzuri kabisa, nyimbo zinazowajulisha waumini wetu kwamba amani, kwa maana kwamba wengine unakuta kwamba ni Wakristo lakini bado wana hofu. Kama ule wimbo wa amani iwe kwenu, kwamba wale wanafunzi walikuwa na hofu, pamoja na kwamba Kristo alikuwa amefufuka yuko ndani yao, lakini bado walikuwa na hofu. Kwa hiyo na sisi tumeandaa hizi nyimbo ili basi wale Wakristo ambao wana hofu waweze kufunguka, waache hofu. Kristo amefufuka, ni mwanga, ni nuru yao.
Tumekuwa na mfungo mtakatifu wa Kwaresma na leo ni sikukuu ya Pasaka. Pengine una wanasibu nini wa Tanzania na wasio Tanzania katika nini kifanyike ili kuendeleza utakatifu huo tuliopata kipindi chote cha mfungo mtakatifu wa Pasaka wa Kwaresma?
Kwa Kwaresma tunasimamia ile Yoeli 2:12 ambayo inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na anasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba waumini katika kipindi cha Kwaresma tunaamini kabisa wakati wanajiandaa wamerarua mioyo yao, wameondoa vile ambavyo vinawatenganisha na Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Pasaka ni mwanga. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Pasaka hii basi waumini wote wamepokea mwanga, na hivyo wamerarua yale maovu, wamerarua vitu ambavyo vinawatenganisha na Mungu.
Nitarudi kwako baadaye, watazamaji wana hamu ya kutazama nyimbo ambazo mmeziandaa siku ya leo.
Amina.
Mtazamaji, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia Kimanga hapa jijini Dar es Salaam. Na hivi sasa nawakaribisha Waimbaji waweze kutoa salamu za Pasaka. Niwaulize mawili matatu kuhusiana na jinsi gani wamepokea furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa dunia. Amani iwe kwako.
Na iwe kwako pia.
Nitazame basi ndugu yangu. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Laurent Gerard Thomas.
Umepokeaje ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo?
Nimepokea kwa furaha na amani na shangwe na nderemo.
Wimbo uliopita tumeimba wimbo mzuri sana Amani. Hebu imba kapera peke yako alafu kitu kingine kiendelee. Ni basi tuangapi kwanza?
Naimba sauti ya tatu.
Dhihirisha sauti ya tatu.
Ndio.
Amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Akaja Yesu akawakuta katikati
Hakika shangilieni. Hakika unaimba vizuri sana. Mtazamaji, leo ni sikukuu ya Pasaka. Mimi nimefurahi, una sauti nzuri kwa kweli.
Amina.
Leo iko ni sikukuu ya Pasaka, pengine hukupata nafasi ya kutuma kadi ya Pasaka kwa ndugu walikuwa mbali kabisa. TBC inakupa wakati huu mzuri kabisa kwa kukumbuka ndugu na jamaa na kupa fursa ya watu watatu.
Amina. Wa kwanza kabisa napenda kuwasalimia wanakwaya wote wa jimbo la Dar es Salaam pamoja na wanakwaya wa Tanzania nzima na wote wanaoangalia katika kipindi hiki. Wa pili napenda kuwasalimia babangu mzee Gerard Thomas, na pia watatu napenda kuwasalimia kaka zangu, dada zangu na wote wanaonifahamu.
Unatokea wapi wewe? Dodoma wapi?
Mimi natokea mkoa wa Morogoro,
Hebu kupitia TBC watazame pale alafu wasalimu kwa Kilugha. Una lugha gani nyinyi mnaimba? Kiluguru?
ndiyo Kiluguru,
Salimia, watakia heri ya Pasaka kwa Kiluguru.
area Pasaka.
Kwa Kiluguru hujui?
Ndiyo.
Haya, ndio hiyo hiyo nimeambiwa basi heri ya Pasaka mtazamaji wa TBC1 popote pale. Ninaye ndugu hapa, umpendeza ndugu yangu.
Naitwa Josephat Nathanaeli,
Nathanaeli, sauti ngapi wewe?
sauti ya tatu.
Oh, vizuri sana. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo wewe kwako umekuwa na manufaa yapi?
Mimi umeniletea amani katika roho yangu na familia yangu kwa ujumla na wanakwaya wenzangu kwa ujumla.
Kabla ya kipindi tukiwa kwenye Kwaresma, ni kitu gani unahisi kwamba ulikuwa unakifanya ili kuhakikisha siku ya leo Kristo amefufuka, basi unahakikisha kwamba unasikia raha kabisa ndani ya Kristo?
Mimi kipindi hiki nilikuwa nimefunga. Kwa hiyo nilifunga matendo, hasa matendo maovu, kutoa sadaka kwa ajili ya ambao hawajiwezi.
Baada ya kufungulia hivi sasa vipi? Matendo ya mabaya yataendelea au namna gani au umeshazuia kabisa?
Nimeyazuia kabisa kwa jina la Yesu.
Amina. Tuma salamu kwa watu walio mbali kabisa kukumbuka siku ya leo ya Pasaka.
Natuma salamu kwa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Pili, natuma salamu kwa mke wangu Ana Grace wakiwa Tabata Kimanga na watoto wangu.
Hebu ongea nao pale mama, kitu chochote siku ya Pasaka mwambieni. Unamwambia nini? Angalia hapo.
Namwambia afurahie Pasaka kwa amani na utulivu.
Oh, amin. Shangilieni jamani. Haya mtazamaji, salamu za Pasaka zinamiminika kabisa vizuri kabisa kutoka kanisa hili la Kristo Mchungaji Mwema kutoka parokia ya Kimanga jijini Dar es Salaam. Na hapa hivi sasa niongee na akina dada. Naanzia na dada hapa, amependeza kweli kweli. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Devota Lazaro.
Devota Lazaro. Sauti ngapi wewe?
Sauti ya pili.
Unaiwakilisha vizuri?
Sana.
Hebu imba wimbo wa amani, maana leo ni siku tunatakiana amani, tunatakiana amani, amani. Kristo ametufundisha tutakiane amani, na kila misa neno amani linatamkwa. Amani kwa kwanza nikutakie amani hiyo kwako.
Hiyo pia na wewe.
Tuimbie wimbo wa amani, sauti ya pili.
Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia.
Oh! Shangilieni! Inapendeza kabisa mtazamaji, sauti nzuri nzuri. Pasaka kwako imekuwa na manufaa gani ya mwaka huu?
Kwa kweli na manufaa makubwa sana. Nafurahi sana, Mungu amenitendea mema. Mwaka huu nafurahi, yani nafuraha sana isiyo na kifani kwa kweli.
Kitu gani ambacho hutakisahau katika Pasaka ya mwaka huu?
Pasaka ya mwaka huu ni mengi kwa kweli, ni mengi. Mungu ameniponya na magonjwa kwanza. Wangapi wamefariki, mimi nipo mpaka sasa hivi nasherehekea. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana.
Tulipoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresma, ni kitu gani hasa unahisi ulizingatia na ni kitu gani hasa unahisi kwamba hutakiacha katika Pasaka ya mwaka huu?
Kweli kitu ambacho nimekizingatia, kwanza nimetenda yaliyo mema kipindi chote hichi. Ndio hicho kitu ambacho nimekizingatia sana.
Salamu kwa mtu mmoja ambaye yuko mbali kabisa.
Namsalimu mama yangu yuko Tabata Kimanga pale, Justa Malole, nampenda sana. Baba yangu
Anaitwa nani?
David Malole, nawasalimia sana.
Wapungie mkono kupitia pale TBC1.
Nawapenda, I love you, msherekee kwa amani.
Haya mtazamaji, ni baadhi tu ya waimbaji ambao walikuwa naongea nao. Salamu zitaendelea kumiminika. Hivi sasa nawakaribisha na wimbo wao mzuri kabisa ambao umeandaa katika shangwe hii ya Pasaka, ambapo Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka, hayumo tena kaburini, yuko hai katika wafu. Malkia wa mbingu, furahi, haleluya, kwani uliyestahili kumchukua amefufuka, haleluya, hayumo tena katika kaburi, amefufuka katika wafu. Waimbaji shangiliani! Haya haya, nderemo, utukufu ni leo.
Siku ya kufufuka Mwokozi wa dunia Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ameteswa juu ya msalaba, na leo ni siku ya tatu amejifufua mwenyewe, hayumo tena katika kaburi. Hakika dunia imejaa shangwe kubwa kwa sababu huyu aliyefufuka amefanyika, tazama, amefanyika kafara ya wanadamu wote wale wanaomwamini, kafara za kuteketeza njia panda, kafara zile za kuteketeza kwenye mapango, kwenye mibuyu mikubwa, zote zimeteketezwa na kafara moja, kafara ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefanyika kuwa kafara ya wanadamu wote juu ya msalaba. Na leo tunashangilia amefufuka. Hakika ni siku ya furaha kabisa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Edina Kiwele.
Unaimba vizuri sana dada. Hebu imba ule wimbo wa Malkia wa Mbingu.
Malkia wa mbingu furahi, haleluya, kwani ulistahili kumchukua, haleluya. Amefufuka alivyosema, haleluya, utuombe kwake Mungu, haleluya.
Shangilieni! Hakika mtazamaji, leo ni shangwe, unaona sifa na utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Dada, unaimba vizuri sana, hongera sana.
Asante sana.
Tukio la kufufuka Mwokozi wa dunia limeyagusa vipi maisha yako?
Limenigusa hasa ukiangalia katika kipindi hicho tulikotoka kwenye Kwaresma. Kristo alikuwa anatuhimiza tuache madhambi, tuache kama una chuki upate kusameheana na jirani. Sana sana ilikuwa ni tuishi kwa upendo kama Kristo alivyotuambia, na ili tuweze kufuata njia ya Kristo.
Umeimba wimbo vizuri sana na inaonekana katika moyo wako swala la uimbaji ni swala la kuzaliwa. Pengine utuelezee kwa kifupi kabisa, unapoimba unajisikiaje?
Ninapoimba najisikia amani sana moyoni, najisikia naguswa sana, napenda kutoka kwenye moyo wangu, napenda kumwimbia Kristo.
Na katika kwa hii ya Mtakatifu Don Bosco ulijiunga nayo lini?
Nilijiunga mwaka 2004.
Toka 2004 unaonaje maisha yako katika Pasaka ya mwaka huu?
Maisha yangu yamekuwa, Kristo amekuwa akitenda juu yangu kila siku ninapomwimbia Mungu. Mungu amenifanyia mengi, lakini siwezi kuelezea kwa kirefu, lakini Mungu amenitendea mengi mengi mno katika kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco.
Salamu kwa watu watatu wako mbali kabisa siku hii ya leo ya Pasaka.
Salamu zangu napenda zimwendee mama yangu Flora Nyakunga pamoja na mume wangu kipenzi Beatus Chalamila na wengine kaka yangu Mr. and Mrs. Eliuta Kiwele wako Dodoma Kisasa Sheli.
Wako wapi hao? Wapungie mkono kutoka Dodoma pale.
Nawapenda sana.
Mwanadada huyu mwenye sauti nzuri anapatikana jijini Dar es Salaam, parokia Kimanga. Asante, mimi nakutakia Pasaka njema.
Asante na kwako pia.
Mtazamaji, kama ulivyoniona niko katikati ya sauti ya nne na sauti ya pili. Nakutana nguli wa muziki wa kanisa Katoliki. Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Anthony Manguru Haule.
Huyu ni mmoja ya mwalimu mkongwe katika muziki mtakatifu wa kanisa Katoliki. Kwa wale ambao wanafahamu ile misa ya Shauri Tanga, MV Bukoba na nyingine nyingi, yeye ametunga katika weledi mkubwa. Hebu tueleze, nilikukuta St. Patrick's miaka mingi sana iliyopita, miaka ya 1900 mpaka 2000 hivi. Nini kimekusababisha kuwepo leo katika kwa hii Mtakatifu Don Bosco hapa Kimanga?
Kutokana na majukumu mbalimbali ya kikazi, basi kuna wakati nilikuwa Bagamoyo, na nilipokuwa Bagamoyo nakumbuka mwenyekiti wa kwaya hii alikuwa anaitwa Mr. Bantulaki ambaye leo tunaye hapa, akanitafuta na akaomba niisaidie kwaya yao. Basi kuanzia mwaka 2004 nikawa ni mwalimu wa kwaya hii msaidizi, Na nimekuwa nikipita katika kwaya hii mara kwa mara ninapokatiza katika jiji hili la Dar es Salaam. Na kwa maana hii ndio maana hata leo niko hapa pamoja nao.
Swala la muziki wa Kanisa Katoliki ni swala ambalo tunalitazama, swala mtambuka niseme. Pengine muziki leo tunapoimba nyimbo za Pasaka kumtukuza Yesu Kristo, wewe ukiwa ni mwalimu nguli na unauelewa muziki mtakatifu, pengine katika kwaya yako umezingatia yapi hasa kuhakikisha kwamba mnaimba katika kumpeleka mtu mbinguni?
Tunatafuta hasa kutakatifuza utakatifu wa mtu binafsi na utakatifu wa wale wote waamini, na kuwavuta wale wote wenye mapenzi mema wamkiri Kristo kwamba kweli ni mfufuka na kwamba kweli ndiye mwana wa Mungu na kwamba kila amwaminie atapata kuokolewa.
Katika Pasaka ya mwaka huu pengine ni kitu gani ambacho mwalimu unakifurahia katika kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco?
Kwanza nafurahia umoja uliopo, umoja ambao kila mmoja wetu katika kwaya hii ataupeleka nyumbani kwake, na katika familia basi nayo itaunganika na familia nyingine. Basi familia na familia zinapoungana, upendo unazaliwa na upendo unakuwa, na ndipo hapo neno amani linapodumishwa, na ndicho kitu ambacho dunia nzima inapigania amani. Kwa hiyo
Leo ni Pasaka, pengine wewe ukiwa ni mtunzi, nakumbuka zama zile tukiwa kule kwaya Mtakatifu Patrice kule Morogoro miaka ile 1900 na ulitunga wimbo mzuri Makamanda. Leo kuna wimbo gani ambao utaimba kutoka Makamanda?
safi sana. Leo kuna makamanda namba 2, kwa hiyo naomba mkae tayari kuipokea hiyo makamanda namba 2.
Mtazamaji, huyo ni mwalimu nguli wa muziki mtakatifu wa Kanisa Katoliki, Mwalimu Anton Haule. Tuliwahi kuimba naye pamoja nikiwa nasoma kipindi kile miaka 1997 mpaka miaka 2000 hivi, na ni mwalimu ambaye anatunga nyimbo zake kuambatana na matukio. Alitunga wimbo mzuri sana unaitwa Makamanda. Makamanda ndio huyo hapa. Kwa wale ambao mjajua mnaimba wimbo wa Makamanda, haya enyi Makamanda, mtunzi ndio mwenyewe ndio huyo hapa. Pengine mwalimu, wimbo huu kabla sijakuacha, wimbo huu Makamanda, kwa nini uliutunga wimbo wa Makamanda?
Wimbo huu niliutunga mahususi kuelezea tukio halisi la ukombozi wenyewe, ufufuko wa Bwana. Kwa maana Pilato alifikiri kwamba kwa kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kazi imeisha. Kwa hiyo wakakaa wakiwa wanajistawisha tu kwamba sasa tustawi tufurahi, kwa maana yule tuliyekuwa tunamhofia amesha kwenda zake. Kumbe muda sio muda wakakuta hodi inapigwa katika lango lao. Wakasema nini tena hiki? Asije akawa yule jamaa amefufuka. Na sasa pale tunajifunza kitu kingine ambacho kipo katika dunia yetu ya leo, neno rushwa. Kwa sababu wale walinzi walipowaambia ukweli kwamba ni kweli yule bwana amefufuka, wakasema ish, msiseme hilo, mkisema hapa hapata tawalika, tutawapatia mizigo ya pesa hapa, nendeni mkaseme wanafunzi wake wamemwiba, sisi tulipokuwa ish tumelala. Lakini kumbe neno rushwa halikuanzia katika zama zetu, lilikuwa tangu zamani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna mahali panapoonyesha kwamba wale walinzi walipokea zile hela. Kwa hiyo kumbe udhalimu hauwezi kudumu, na ndicho tunachojifunza, haki itatawala milele. Na tunaona pia ndiyo mambo ambayo wakati mwingine huwa yanalalamikiwa katika mahakama, ukweli unapindishwa ili lile la uongo lionekane liwe kweli. Lakini kumbe hapa tunaonyeshwa kwamba kila siku tuwe tayari kufanya ukweli kama rais wetu anavyosema kwamba kama ni jiwe tuseme hili ni jiwe. Kwa hiyo kama amefufuka tuseme kweli amefufuka. Haleluya!
Amina. Haya, mtazamaji, huyu ndiye mwalimu kongwe kabisa wa muziki mtakatifu Kanisa Katoliki, Mwalimu Anton Haule. Ni mtu ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa katika muziki na ametunga wimbo mzuri sana Makamanda. Rushwa haikuanza jana, toka zama za Yesu rushwa ilikuwepo. Hata zama za leo ya Tanzania leo rushwa inaendelea. Ndio kazi kubwa iliyopo hivi sasa. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kupambana na wala rushwa, huku mahakama ya rushwa ikiwa imefunguliwa ili wale wanaokula rushwa basi wapate kuhukumiwa. Na hivi sasa nawapisha waimbaji hawa na wimbo mzuri kabisa uliotungwa na Mwalimu Anton Haule, Makamanda namba 2, katika shangwe hii ya Pasaka, ambapo waimbaji si wengine wanajulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Don Bosco. Kama unavyoona wamependeza kwelikweli na wakishangilia kwa utukufu mkubwa wakisema haleluya.
Hodi, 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 ewe Pilato, fungua malango, fungua malango. Hodi, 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 ewe Pilato, fungua malango, fungua malango.
Ninyi ni nani nawauliza, nanyi mnataka nini? Mnataka nielezeni.
Sisi walinzi wale walinzi, walinzi wa kaburi, walinzi tumekuja kwako.
Ninyi ni nani nawauliza, nanyi mnataka nini? Mnataka nielezeni.
Sisi walinzi wale walinzi, walinzi wa kaburi, walinzi tumekuja kwako.
Msijeniambia yule Bwana kwamba kafufuka.
Wala na ndivyo ilivyo.
Msijeniambia yule Bwana kwamba kafufuka.
Wala na ndivyo ilivyo. Fufuka, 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 fufuka. Fufuka, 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 fufuka. Tetemeko, tetemeko, tetemeko lile la nchi, ndipo wakati alipofufuka. Tetemeko, tetemeko, tetemeko lile la nchi, ndipo wakati alipofufuka.
Ninyi ni nani nawauliza, nanyi mnataka nini? Mnataka nielezeni.
Sisi walinzi wale walinzi, walinzi wa kaburi, walinzi tumekuja kwako.
Ninyi ni nani nawauliza, nanyi mnataka nini? Mnataka nielezeni.
Sisi walinzi wale walinzi, walinzi wa kaburi, walinzi tumekuja kwako.
Msijeniambia yule Bwana kwamba kafufuka.
Wala na ndivyo ilivyo.
Msijeniambia yule Bwana kwamba kafufuka.
Wala na ndivyo ilivyo. Fufuka, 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 fufuka. Fufuka, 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 fufuka. Wakatunga na uongo, msiseme amefufuka, bali wanafunzi wake wamemwiba. Wakatunga na uongo, msiseme amefufuka, bali wanafunzi wake wamemwiba. Sisi tulipokuwa tumelala, tumelala. Sisi tulipokuwa tumelala, tumelala. Msiogope, ogope kwa ajili ya hilo. Msiogope, ogope kwa ajili ya hilo. Msiogope, ogope kwa ajili ya hilo. Msiogope, ogope kwa ajili ya hilo.
Tazama mifuko ya pesa,
Fuko la mapesa
ni kweli mifuko ya pesa
imejaa mapesa.
Tazama mifuko ya pesa,
Fuko la mapesa
ni kweli mifuko ya pesa
imejaa mapesa, kweli mapesa. Hizo mali zenu mkisema uongo, mtapata mkiudanganya umma. Hizo mali zenu mkisema uongo, mtapata mkiudanganya umma.
Msiogope, ogope
Kwa ajili ya hilo,
msiogope, ogope
kwa ajili ya hilo,
Kwamba kafufuka, ewala ndivyo ilivyo. Msije niambia yule Bwana kwamba kafufuka, ewala ndivyo ilivyo. Fufuka, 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 fufuka. Fufuka, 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 fufuka.
Fufuka, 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 fufuka. Hakika mtazamaji, baada ya Yesu kufufuka, walinzi wa kaburi walihongwa fedha, walihongwa shekeli na matajiri, eti watangaze uongo ya kuwa Kristo mwana wa Mungu hajafufuka. Kumbe inadhihirisha wazi rushwa haikuanza leo, haikuanza jana, ilianza toka zama za Yesu. Rushwa ilikuwepo. Ndio maana hata hivi sasa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inapambana na rushwa, na mahakama ya rushwa imefunguliwa. Wale mnaokula rushwa zenu 40 zimetimia. Heri kwa sikukuu ya Pasaka.
Asante na wewe pia.
Umependeza sana.
Namshukuru Mungu.
Sare hii inaitwa sare gani?
Inaitwa Mkenyero.
Mkenyero. Kwa ajili Mkenyero, kwa ajili ya Pasaka, sio? Asili yake wapi?
Hii Uganda na Bukoba.
Uganda. Oh, vizuri sana. Waganda wakiona wanafurahi kabisa. Leo sikukuu ya Pasaka, umepokeaje sikukuu ya Pasaka ya mwaka huu?
Kwangu mimi nafurahi sana kwa sababu Mwokozi alitundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo na sisi tumekiri, tumeungama dhambi zetu, tukampokea Mwokozi, hivi tunafurahi.
Ni kweli kabisa. Katika sikukuu ya Pasaka unamkumbuka nani ama watu wawili ambao mbali kabisa?
Katika sikukuu hii nawakumbuka familia ya Mzee Martin Katwazo iliyoko Bukoba na hapa Dar es Salaam. Vile vile nawakumbuka marafiki zangu sana Mtakatifu Don Bosco na hapa ongera ya Pasaka.
Kwani uli Bukoba?
Yeah.
Jamani, wasalimie hata kwa lugha ya Kihaya kidogo kule jamani.
Hapa nawaambia nawasalimia sana.
Watazame hapo sasa, wasalimie. Ongea Kihaya.
Nimbeukia mno na kilo kikuru kya Pasaka.
Shangilieni jamani. Haya, niongee na nani jamani hapa? Dada mwingine hapa naye. Dada umependeza. Wamekwambia uimbaji?
Ndio.
Wamekwambia una sauti. Hebu ongea sauti, nitakwambia uimbe. Nikwambie uimbe. Haya, imba wimbo wote wa Pasaka. Wimbo wote.
Odi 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 odi, ewe Pilato, fungua malango, fungua malango.
Changieni, imbeni basi nenyewe kidogo.
Odi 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 odi, ewe Pilato, fungua malango, fungua malango.
Basi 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 basi. Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Elvira Kabanga,
Elvira Kabanga, wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
mwaka 2016.
Toka 2016 hii Pasaka ya mwaka huu, maisha yako unayonaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, amenitendea mambo makubwa, siwezi kuelezea yote hapa.
Taja mojawapo, toa shuhuda kwa mtazamaji, Mungu alichokutendea. Mungu anafurahia na wale wanaomtukuza. Kwa Mungu kanitendea hivi, wewe hujui mimi Mungu kanipa microphone natangaza. Unaona? Mungu kanipa, najivuna natangaza. Hii microphone nimepewa, sikupewa na nani na mtu, wala sikupewa na TBC kama zawadi. Nimepewa na Yesu Kristo. Wewe unamkiri nini Yesu Kristo mbele za watu?
Namkiri Yesu Kristo kwa kunipa hii kipaji cha uimbaji na kunikutanisha na hii kwaya ya Mtakatifu Don Bosco.
Asante sana, mambo mazuri kabisa. Shangilieni! Neno linasema anayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Anayenikiri mbele za watu kama hawa kuwa makerubi, nimepewa microphone na Yesu Kristo mwana wa Mungu, sikupewa zawadi na TBC. Namkiri babangu aliye mbinguni na malaika wanashangilia, naye Mungu anasema atanikiri mbele ya Mungu aliye mbinguni. Jamani, shangilieni. Haya, haya, haya. Hivi sasa naachilia waimbaji hawa waje na wimbo mzuri kabisa. Adrian, umechoka?
Kristo amefufuka kweli kweli, haleluya! Vigelegele! Hakika hakika hakika, mtazamaji wa TBC1, wimbo mzuri huu wa Haleluya Kuu ambao ulitungwa karne ya 19 na mtunzi mahiri wa muziki mtakatifu George Frederick Handel. Mjerumani huyo aliweza kuona maono mbinguni. Siku moja usiku aliota mbingu zikafunguka, ndipo akaona maono juu mbinguni, na ndipo alipotunga wimbo huu katika upako mkubwa kabisa. Watungaji wa sasa wa nyimbo hawatungi kama kwa kuomba, wanatunga tu hivi hivi, lakini wimbo unapoanza kutunga lazima ushushiwe Roho Mtakatifu, naye alishushiwa na Roho Mtakatifu, ndipo alipotunga wimbo huu wa Great Hallelujah. Unaona mshumaa huu wa Pasaka unang'ara kabisa, ukiashiria Kristo mwana wa Mungu aliye hai amefufuka kweli kweli. Mshumaa ni alama ya uwepo wa Mungu kati yetu. Kristo amefufuka. Na hivi sasa nimkaribishe mwalimu aweze kutoa maana fupi kabisa ya mshumaa wa Pasaka. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya.
Haleluya, haleluya. Asante sana ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Elias Chipole Majaliwa. Ni mwalimu, ni kwaya master msaidizi wa kwaya hii ya Mtakatifu Don Bosco ya parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga.
Umeona wimbo huu umeimbwa kwa umahiri mkubwa na waimbaji hawa wa Don Bosco kutoka Kimanga hapa jijini Dar es Salaam, wimbo wa Great Hallelujah ama Haleluya Kuu. Wewe ukiwa mwalimu, ni kitu gani hasa unazingatia kuhakikisha kwamba nota yako inakuwa ni ya kubariki? Wimbo umetungwa karne ya 19, lakini wimbo unapoimbwa hivi sasa unaonekana mpya. Nini hasa unahisi kwamba nyinyi watunzi mkifanya ili kuhakikisha zile nyimbo zinapotungwa zinakuwa na mguso wa kudumu mpaka siku Yesu anaporudi siku ya mwisho?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kikubwa ni kumkaribisha Roho Mtakatifu akawa ndani mwako. Maana neno limesema kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishamkaribisha Roho Mtakatifu akaishi ndani mwako, lazima utaandika kitu ambacho kina pumzi ya Mungu. Huyu bwana Handel Frederick George aliandika huu wimbo kwa kuvuviwa na pumzi ya Mungu ilikuwa ndani mwake. Sio huu tu, anazo nyimbo nyingi sana. Ukiangalia, ukisikiliza Mesaya 1 na Mesaya 2 zote zimejaa nyimbo ambazo zina uvuvio wa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Nyimbo za sasa, nyinyi watunzi wa sasa hivi, nyimbo zenu zinakuwa ni kama mtu anatafuna peremende, maana peremende ukishaimumunya inaisha utamu. Wimbo huu mshautunga, ushaimbwa kanisani siku mbili tatu, unatupwa na usikiki tena. Nini tatizo? Nini hasa mnachokikosea pengine?
Tunakosa mambo mawili matatu. Kwanza, tunakosa ile elimu Mungu, teolojia. Tulio wengi tuifahamu elimu teolojia kwa ujumla, tuijui. Ya pili, tunakosa kufahamu liturujia ya Kanisa Katoliki inatutaka tufanyeje, inatutaka tutunge nyimbo za namna gani. Lakini swala la tatu, tunakosa hata hii elimu muziki. Tulio wengi elimu ya muziki hatuna. Kwa hiyo unakuta tunatunga ili mradi tu hisia zimekuijia, utaandika, utaamua kutunga. Lakini hayo mambo matatu, teolojia ambayo ni elimu Mungu, kumjua Mungu kwa ndani, na ya pili kujua liturujia ya Kanisa Katoliki na tutaka tufanye nini, na cha tatu ni hiyo elimu dunia, elimu ya muziki. Tulio wengi hatuna hiyo elimu. Ndio sababu unaona nyimbo zikitungwa leo, kesho umeshapitwa na wakati tayari. Hatukai tukatafakari, hatumuiti Roho Mtakatifu, hatukai tukafikiria kwamba kinachoenda kukiandika na kiandika kusudi kikafanye nini, tunaandika tu. Asante sana.
Leo ni Pasaka, mshumaa unang'ara. Unaweza kuelezea maana halisi ya mshumaa huu wa Pasaka unaomeremeta utukufu wa Yesu Kristo aliyefufuka? Tupe maana halisi.
Amina. Mshumaa huu wa Pasaka una maana nyingi sana. Miaka ile kama ukienda ukasoma kitabu cha Walawi, mababu zetu walikuwa wanawasha mshumaa kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata kwenye mbiu ya Pasaka kuna sehemu kwamba inaposema kwamba mshumaa huu ukaangaze mataifa, ukafukuze giza. Maana ya giza ni nini? Ukiona kuna sehemu kuna giza, na maana hakuna usalama. Kama kuna giza, na maana hakuna Mungu. Kwa hiyo mshumaa huu wa Pasaka unawashwa kufukuza giza, kuonyesha uwepo wa Mungu, kwamba tulikuwa wakati wa Kwaresima, Kristo ambaye ni Masiha wetu sisi, mkombozi wetu, watu ambao wao waliamini kwamba wako sahihi wakamuua kwa ajili ya dhambi zetu sisi, wakamhukumu, wakamuua. Kwa hiyo tukabaki wakati tu kwenye giza, tunaenda wapi? Hatuna mwelekeo. Sasa baada ya kuwa amefufuka, tunawasha huu mshumaa kuonyesha kwamba ukombozi wetu umekuja.
Kwa hiyo mojawapo ya maana ya mshumaa wa Pasaka ni kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu, yani Kristo mfufuka. Lakini maana ya pili, mshumaa huu unatakiwa tukumbushe sisi kama Wakristo siku ile wakati tunabatizwa. Ndio maana naamini wote ambao mko wa Kristo mnaotuangalia sasa hivi mtakubaliana na mimi kwamba siku ya ubatizo tunawasha mshumaa, tunawapa wale wabatizwa, wale tunaoingiza kwenye taifa la Mungu, wale watoto wachanga au hata watu wakubwa wakati kumeni. Tunawasha mshumaa kuambia kwamba pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu, mpokeeni Kristo. Na ndio maana hata neno linasema hivi kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu ni nini? Na maana ni huyu Kristo ambaye ishara yake tunaitoa katika mshumaa huu ambao tunawasha siku ya Pasaka. Kwa hiyo maana nyingine ya mshumaa ni kuonyesha uwepo wa nuru ya Mungu isiyofutika, ambaye ni Kristo, ambaye yuko ndani mwetu daima, ambaye anaishi na sisi. Kwa hiyo siku ya ubatizo tunapewa mshumaa kusudi tuenende na kuishi pamoja na Kristo. Lakini maana nyingine ukiangalia kwamba kwa mfano wakati ule Abraham, ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 16 hadi 18, wakati ule wale malaika walipotumwa na Mungu kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, walipopita kwake, kitu cha kwanza alichofanya ni kuwasha moto. Moto wake ule moto ni nini? Ni maombi mbele ya Mungu kwamba Bwana, nimempokea hawa wageni maalum, lakini Bwana naomba nisimamie, Bwana nisiwatende dhambi hata siku moja, nisiwadhuru, kwa sababu unajua wakati ule Sodoma na Gomora ilikuwa imeshachafuka sana. Kwa maana hiyo, maana ya mshumaa wa Pasaka ni tunawasha mshumaa wa Pasaka kwa ajili ya kufanya maombi ya ndani mbele za Mungu juu ya kile ambacho tunakihitaji. Maana nyingine ya mshumaa, mshumaa huu una maana nyingi sana. Maana nyingine ya mshumaa huu unatukumbusha sisi kama Wakristo popote pale tunapokwenda, kwa sababu tushampokea Kristo, tujue neno lake ndio mwanga wa mataifa. Hata tukifika sehemu yote ile tujifungue bila kujificha hata kidogo, tuseme mimi ni nuru ya mataifa, kwa sababu nimebatizwa katika Kristo, nitakufa katika Kristo na nitafufuka katika Kristo. Na kwa kuuwasha mshumaa huu wa Pasaka namaanisha kabisa kwamba Kristo amefufuka na yuko ndani mwangu. Kwa maana hiyo sasa ndio pale tunaporudi kwenye Injili ya Luka na Injili ya Yohana, hapo sema kwamba kama Kristo asingefufuka mambo hayo yote tunayofanya ingekuwa ni bure. Kwa hiyo ufufuko wa Kristo ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, ni ishara ya imani yetu sisi wa Kristo.
Bwana Majaliwa, ulipaswa kuwa padre.
Amina, amina, amina.
Shangilieni jamani! Hakika hakika leo ni sikukuu ya Pasaka. Waimbaji kama unavyoona mtazamaji, hao si wengine, wanajulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia Kimanga hapa jijini Dar es Salaam. Umeelezewa maana halisi ya mshumaa wa Pasaka. Kanisani leo hii mmeweza kuona mishumaa ya Pasaka inameremeta na maana halisi umeweza kuona. Nipige Adrian, nipige picha na mshumaa wa Pasaka. Hai, basi nikushukuru sana Mwalimu Majaliwa kwa kutupa maana nzuri kabisa ya mshumaa.
Amina, na kutakia Pasaka njema.
Na wewe pia. Basi hivi sasa mtazamaji, nawakaribisha waimbaji hawa na wimbo mwingine na kipindi cha kwaya maalum ya Pasaka ndio kinaelekea ukingoni hivi sasa, na mimi nikukuletea furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo, mwanae pekee wa Mungu.
Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu, Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu, Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima afya tena, anajidhihirisha kwa wote wamwaminio. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima afya tena, anajidhihirisha kwa wote wamwaminio. Hakika Bwana amefufuka kweli na kujitambulisha kwa wanafunzi wakati wa kuumega Ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio. Waliomuua walidhani ni mwisho, walishangilia kuwa wameshinda, lakini Yesu sasa yu mzima. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio. Kwa kufufuka Mwokozi Yesu Kristo, ukombozi wetu umekamilika, tufurahie na tushangilie. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Dunia ilipata hofu, dunia ilipata hofu Yesu alipoamka na kutoka kati ya wafu. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio. Hakika Yesu kafufuka, yu mzima tena, anajidhihirisha kwa wote waaminio.
Mtazamaji, kipindi hiki ndio kinaelekea ukingoni, lakini ongea na baadhi ya waimbaji. Ndugu, naitwa nani?
Naitwa Prudence Fabiani ya Mulungi.
Bwana Amulungi, umepokeaje ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na familia yako?
Ufufuko wa Bwana Yesu Kristo kwangu mimi na familia yangu kwanza ni ushindi, ni ukombozi vile vile, na ni furaha, kwa sababu kama asingekufa na kufufuka basi sisi tungekuwa kwenye hali mbaya, lakini kwa kufufuka na kwa kufufuka kwa Kristo sisi kwetu tumekombolewa na tunapaswa kushangilia kwa kweli.
Ni kitu gani hasa kimekusababisha wewe kuwa mwimbaji katika sikukuu ya Pasaka labda?
Mimi kwanza kuimba nimeanza muda mrefu, na katika hii Pasaka nafurahi zaidi kwa sababu kwa sababu ya ufufuko wa Kristo. Ni tukio kama kufanya kibinafsi mwenyewe najisikia na amani na furaha kwa sababu najua nimekombolewa na nifanya nishangilie kwa kweli.
Najua uliniambia kwenu ni Bukoba. Bukoba sasa hivi wanakutazama kwa chat kabisa. Hebu watumie salamu zako watu watatu ukitumia lugha ya kienyeji ya Kihaya, ukiwatazama moja kwa moja kupitia TBC1.
Watazame hapa.
Kwanza kabisa
Kia mnasema kwanza kabisa au mnasemaje?
ekyambere ni niendao kukeisa mama Ektilida Constantini, abandi abato bange bona nimbagonzeza Pasaka endungi na wakashatu abana kwa batai bange ba Don Bosco, kwa sababu ni familia yangu ya karibu, bila kumsahau mke wangu nyumbani, kwa sababu ni manyani nawe nashangilia Pasaka ya kireki.
Nabashangilia Pasaka pelekele. Aya. Basi mtazamaji, Yesu anasifiwa, mfufuko wa lugha mbalimbali hata za kikabila tuna mwenzi. Bila kutakia Pasaka njema.
Asante ndugu mtangazaji.
Nipande juu hapo, kuna leo natembea naongea na huyu aliniambia ni MC. MC unaitwa na jina lako jingine?
Naitwa MC Patrick Mmoja.
Patrick.
Mmoja.
Mmoja. Unaimba sauti ngapi?
Naimba sauti ya nne.
Sauti ya 4. Hebu niimbie ule wimbo wa nani ule wa Malkia, mfurahie Malkia wa Mbingu kwa sauti yako ya 4.
Malkia wa mbingu furahi, haleluya, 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 kwani uliyestahili kuchukua, haleluya.
Hongera sana, mpigeni makofi jamani. Una sauti nzuri kwa kweli. Tukio la kufufuka Mwokozi wa dunia limegusa vipi moyo wako?
Kwa sisi wa Kristo tunaamini kuanzia tukiwa wadogo tunadumisha utaratibu wetu wa Kristo, kwamba tunaamini Kristo aliyefufuka siku ya Pasaka ndiye aliyeokoa maisha yetu. Na kwa mimi naamini hivyo, kwa maana kiimani na kwanza katika hali yangu ya uimbaji, ikifika wakati wa Pasaka nikiimba nyimbo za kufufuka Kristo, naamini kabisa kuna kitu kinabadilika ndani ya moyo wangu, kuna kitu kinabadilika ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo naamini kabisa Kristo amefufuka kweli kweli, na Kristo amefufuka ndani ya maisha yetu.
Tulikuwa kwenye mfungo mtakatifu wa Kwaresma na hivi sasa tumemaliza. Pengine nini hasa kifanyike ili watu wadumu katika utakatifu tuliopata kipindi cha Kwaresma?
Kwaresma tumefundishwa ni kipindi cha kukiri makosa yetu na kurekebisha pale pote ambako tulikuwa tukikosea kila siku. Unapoomba msamaha basi ni ile katika hali ya kukiri makosa yako na kutorudia tena makosa yetu. Kipindi cha Pasaka tunasema Kristo amefufuka, basi Kristo kweli afufuke katika maisha yetu. Tuachane na mienendo ambayo tulikuwa tunaishi zamani na tufufuke upya na Kristo.
Amina. Nikupe salamu, utume salamu kwa watu wawili ambao wako mbali katika sikukuu ya leo ya Pasaka, ukaambia jamani, vipi Pasaka huko kupitia TBC1.
Okay, wa kwanza kabisa na watumia familia yangu, wazazi wangu, Mr. and Mrs. mmoja ambao wapo Kibaha. Lakini pia wa pili na watumia bibi zangu, mmoja yuko Mwanza na mwingine yuko Mbeya.
Naona hata majina.
Nawapenda sana. Wa Mbeya anaitwa Simanja Jaganjali ambaye anaishi Igurusi Mbeya, lakini pia wa Mwanza anaitwa Yasmini, yuko Mwanza Buzuruga.
Mimi nakutakia Pasaka njema na Mungu aliyefufuka leo, mwana wa Mungu, aishi maisha yako yote.
Ndiyo. Amina sana.
Asante sana. Haya mtazamaji, tunaendelea na hivi sasa ni mtu wa mwisho kabisa katika kufunga kwaya hii maalum ya Pasaka. Haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli.
Haleluya.
Unaitwa ndugu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Deo Bantulaki.
Deo
Bantulaki.
Bantulaki. Bantulaki ni watu wapi?
Mwenyeji wa mkoa wa Kagera.
Kagera. Oh, Kagera wanafurahi kukuona. Haya, Kristo amefufuka kutoka katika wafu. Nini hasa anataka kutufundisha sisi wanadamu?
Tunakumbushwa kwamba ukombozi wetu umepatikana juu ya msalaba, na ni kukiri na kuimani, kukiri imani yetu Katoliki. Hiyo ndiyo imani yetu Katoliki, kwa sababu ya msalaba tunaamini. Tatizo la Wayahudi wao kama binadamu walifikiri Yesu ni binadamu kama wao, lakini walisahau kwamba alikuwa ni Mungu na ulikuwa ni mpango wa kuja kutukomboa wanadamu.
Kwa vyote hata wangeweka mawe mangapi, lazima ufufuko ungefanyika, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu kuja kutukomboa sisi wanadamu kwa ajili ya makosa yetu tuliyoyatenda.
Katika Pasaka hii ya mwaka huu, nini hasa ambacho hutakisahau katika maisha yako?
Yako mengi. Kwanza pia kushiriki siku ya leo kuiona, nayo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wako wengi wala hawakuweza kuiona. Walianza mwaka vizuri, wameanza mfungo vizuri, jana tu kabla ya ufufuko wameondoka. Lakini mimi kuwa hai mpaka sasa hivi napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na siwezi kuisahau.
Nikupe nafasi ya kuwakumbuka wawili watatu ambao wako mbali huko Bukoba, ndugu zako siku nyingi hujaona nao, lakini kupitia TBC mubashara wanakuona moja kwa moja. Ni kwa namna ya pekee sana.
Nashukuru kwanza, napenda kumpa salamu za Pasaka mama yangu mzazi Mwalimu Yulita Kemilembe akiwa Ruhengere. Napenda kutoa salamu za pongezi kwa mama yangu mkwe akiwa Mwanza, Mama Mese.
Alifanya nini mpaka unapa pongezi?
Mamangu mkwe, nampa salamu za pongezi za Pasaka, ni lazima zimfikie.
Ah, ni mama mkwe.
Tatu, mke wangu mpenzi Mwalimu Ana, na wanakwaya wenzangu wote pamoja na wanaparokia wa Kristo Mchungaji Mwema, nawapa heri ya Pasaka.
Mimi nakutakia Pasaka njema, na Mungu ambaye amefufuka hii leo basi afufuke katika familia yako, na matapishi uliyotapika kipindi cha Kwaresma usiyarudie tena.
Amina.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana. Haya mtazamaji, ni salamu za Pasaka zilikuwa zinamiminika kutoka ndani ya kanisa la Yesu Kristo Mchungaji Mwema, parokia Kimanga hapa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mwaka huu, mwaka wa pekee kabisa, wameweza kuinjilisha kupitia TBC1 mamilioni ya Watanzania, mamilioni wa Kenya, Afrika Mashariki hadi kati, hadi anga za mbali kabisa wameweza kushuhudia kipindi hiki maalum cha kwaya ya Pasaka. Tumeweza kutoa nambari zao za simu, pengine mwapigie simu waweze mweze kuwapongeza, mweze kuwatakia heri ya Pasaka. Basi unaitwa nani?
Benadeta.
Benedetta. Tazamani, kwa namaliza kipindi lakini niongee na mtoto huyu amejiunga na kwaya. Benedetta, umejiunga na kwaya mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Sauti ngapi?
Ya kwanza.
Una sauti wewe? Una sauti ya kuimba? Hebu imba wimbo wote wa Pasaka.
Mimi sijui.
Sijui ndio umejiunga mwaka jana tu eh? Utakuwa mwimbaji mzuri, sauti ya kwanza. Jamani, mlee mtoto huyo eh? Akue katika wito wa uimbaji.
Amka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu. Amka wewe uliyelala, ufufuke, fufuka kutoka wafu. Amka wewe uliyelala, ufufuke, fufuka kutoka wafu. Wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza. Wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza. Leo tumefufuka na Yesu, tumemshinda mwovu shetani, tumekuwa watoto wa nuru, tumeishinda nguvu ya kuzimu. Wema wa kweli toka kwa Mungu umedhihirishwa kwetu, wema wa kweli toka kwa Mungu umedhihirishwa kwetu.
Fufuka kutoka wafu, wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza, wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza. Yesu mwana kondoo wa kweli leo amefufuka, hakika tuile karamu ye kwa shangwe, tuimbe na zote za rohoni. Wema wa kweli toka kwa Mungu umedhihirishwa kwetu, wema wa kweli toka kwa Mungu umedhihirishwa kwetu. Amka wewe uliyelala, fufuka kutoka wafu. Amka wewe uliyelala, ufufuke, fufuka kutoka wafu. Amka wewe uliyelala, ufufuke, fufuka kutoka wafu. Wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza, wewe naye Kristo atakuangaza, naye Kristo atakuangaza. Leo nimefufuka toka wafu, nimefufuka naye Kristo. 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 Leo nimefufuka, fufuka, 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 fufuka toka wafu. Leo nimefufuka kweli, leo nimefufuka, nimefufuka naye Kristo. Leo nimefufuka kweli, leo nimefufuka kweli, leo nimefufuka, nimefufuka naye Kristo. Leo nimefufuka kweli, leo nimefufuka kweli, leo nimefufuka, nimefufuka naye Kristo. Leo nimefufuka.
Nimefufuka, nimefufuka pamoja na Kristo. Makerubi, nimefufuka na Kristo. Na uona mshumaa wa Pasaka uking'ara, ukitoa nuru nzuri kabisa ya utukufu, kuashiria kwamba Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka kutoka wafu. Wayahudi walimtesa juu ya msalaba wakizani hatafufuka. Leo tazama, ni siku ya tatu, mwana wa Mungu amejitoa yeye mwenyewe, amejifufua, na wanawake ndio wamekuwa kwanza kutuletea habari njema. Maria Salome, Magdalena walipofika katika lile kaburi, walidamka asubuhi na mapema sana, na walipofika katika lile kaburi wakatahamaki, kaburi liko wazi. Wakasema, wakawakuta watu wawili wamevaa mavazi ya kumetameta. Wakauliza, mmemweka wapi Bwana wetu? Wakasema, kwa nini mwamtafuta aliye hai katika wafu? Hadithi hii ni nzuri sana. Waimbaji wa Don Bosco, shangilieni! Salamu umeweza kuziona Kutoka kwa waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco, parokia ya Yesu Kristo Mchungaji Mwema Kimanga hapa jijini Dar es Salaam. Ndio mwaka huu kupitia TBC1 anga za mbali kabisa wameweza kuonekana na kuhubiri utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefufuka hii leo. Wayahudi walimtesa juu ya msalaba. Tazama, leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Amefufuka kwa kazi moja ya kuja kunikomboa mimi na kukukomboa wewe. Damu imemwagika juu ya msalaba na kufanyika kafara ya wanadamu wote. Sadaka za kuteketeza kwenye mibuyu, njia panda, kwenye mapango zote, tazama zimekwisha kwa damu ya Yesu. Niliyekuletea kipindi hiki maalum cha kwaya maalum ya Pasaka, naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana kwa karibu kabisa na mpiga picha anayejulikana kwa jina la Adrian Mlao. Adrian, ongee, wasalimie watazamaji. Basi sauti yako imeisikia hiyo Adrian. Mimi niseme tu ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwaya maalum ya Pasaka, nikiwa nimeimba na waimbaji wa kwaya ya Don Bosco kutoka parokia ya Yesu Kristo Mchungaji Mwema Kimanga hapa jijini Dar es Salaam. Jamani, shangilieni! Asante, asante. Muwe na Pasaka njema jamani. Nitakuja kula mapochopocho ya Pasaka muda si mrefu. Asante jamani. Asante, asante, asante. Tukijaliwa.